Habari yako, ninatumaini kwamba unaendelea vizuri na uko salama. Kama kuna mtu ambaye hayuko salama, basi naomba neema ya Mungu iwe juu yake na neema ya Mungu imsaidie kuwa salama na kuwa katika hali nzuri. Nimekuwa na wazo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu sana. Na of course nimeshawaambia watu wangu wa karibu na watu wengi wameleta maoni yao tofauti na maoni yangu. Lakini naheshimu mawazo yao na nimewasikiliza, lakini bado ni kama sijaridhika na yale majibu, kwa sababu hili swala limenisumbua na linaendelea kunisumbua kwa muda mrefu, na sijajua mwisho wa kunisumbua hili swala itakuwa ni lini, lakini nimeridhia moyoni mwangu kwamba nirekodi video hii. Pengine kupitia video hii ya leo ninaweza kupata maoni mengi zaidi na pengine maoni bora zaidi, na nitalinganisha na yale maoni yangu pamoja na maoni ya wale rafiki zangu wa karibu ambao nimeshawashirikisha wazo hili. Na wazo lenyewe limetokana na ile kauli inayosema siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni mchezo mchafu. Hii kauli imenisumbua sana kwa muda mrefu. Siasa ni mchezo mchafu. Hii siasa ambayo ni mchezo mchafu ndiyo ambayo inaamua bei ya shati ambayo nimelivaa, iwe kubwa ama iwe ndogo. Siasa ndo inaamua mimi nipate elimu bora kwa kiwango gani. Siasa ndiyo inayoamua mimi ninywe maji safi na salama ama nisinywe maji safi na salama. Siasa inaamua niwe na umeme nyumbani kwangu au nisiwe na umeme. Na kama umeme upo, inaamua niwe na umeme wa hakika ama umeme wa mashaka, kwamba inawezekana umeme saa 1 ninao, lakini saa 1:30 au saa 2 sitakuwa nao. Siasa inaamua nilale saa ngapi, niamke saa ngapi. Siasa inaamua nifanye nini, nisifanye nini. Siasa inapima pia mipaka ya uhuru wangu wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni yangu. Siasa inaweza kuathiri pia utamaduni ama utaratibu wa kidini. Haiwezi kuingilia imani ya mtu kwa sababu ni kitu cha ndani, lakini utaratibu wa kawaida wa kidini siasa inaweza kuathiri. Lakini siasa ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya kila siku. Yaani hivi nilivyo leo katika nchi yangu inatokana na aina ya siasa. Kuna nchi zimepiga hatua kubwa sana kimaendeleo kwa sababu ya aina ya siasa waliokuwa nayo, lakini kuna nchi ambazo bado zinapambana kufika kwenye hatua njema ya maisha ya uchumi kwa sababu ya aina ya siasa walionayo. Kuna nchi zina amani kwa sababu ya aina ya siasa walionayo. Kuna nchi hazina amani kwa sababu ya siasa iliyoko katika nchi yao husika. Kwa hiyo ukiwaza sana unaona kama siasa ni kama imetawala maisha karibu asilimia 90 na ngapi sijui. Ni mambo ya kiimani tu ya ndani ya moyo wa mtu ambayo siasa haiwezi kuingilia, lakini mambo karibu yote siasa ni kama inaingilia. Siasa ni mchezo mchafu. Sasa nimeendelea kuwaza kwamba ikiwa siasa inaamua mambo mengi kiwango hiki, ni busara siasa iendelee kuwa mchezo mchafu na wachafu ndio wao wanasiasa, ama ni afadhali wale watu wema wenye mapenzi mema na taifa lao, wanaotaka kuona taifa likiendelea mbele kiuchumi, kisiasa na kijamii, hao ndio wapate nafasi? Ni watu waovu ama watu wachafu waamue kwa niaba ya watu waovu na wasafi, ama watu wasafi waamue kwa niaba ya watu waovu na watu wasafi? Siasa ni mchezo mchafu. Inamaanisha wanaoshiriki siasa au wanasiasa ni watu wachafu pia. Hebu waza. Haiwezekani, mbona mimi kuna watu nikiwaangalia sioni kwamba ni wachafu, lakini ni wanasiasa wazuri tu hapo Tanzania. Labda wana uchafu ambao umejificha. Hata hivyo, ninajua kwamba 2030 ni mwaka wa uchaguzi mkuu.
Tunampata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapata wabunge, tunapata madiwani, na kabla ya mchakato wa uchaguzi mkuu kuna ule mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi kutoka moyoni mwangu ningefurahi na ningependa sana kama watu wema, watu wasafi, watu wenye moyo wa kizalendo, wanaopenda kuona nchi inaendelea, watu wenye vipawa vya uongozi, watu wenye mawazo mazuri, watu wanaweza kuweka mipango thabiti na mipango ikatekelezeka ya maendeleo ya taifa. Hao ndio ambao mimi napenda sana, napenda sana waingie kwenye viti vya maamuzi. Natamani baada ya miaka fulani, hiyo ni hamu yangu tu. Sijui kama jambo hili linawezekana, lakini ni hamu yangu. Yaani hii inasema tu maoni yangu binafsi. Baada ya miaka fulani, siasa Tanzania, kama sio duniani, Tanzania, siasa iwe ni mchezo msafi na sio mchezo mchafu. Mimi ni mchungaji. Nikiwaambia, of course mimi nilikuwa nikiwa sekondari nilikuwa ni kiongozi, nimekuwa kiongozi tangu naingia form 1. Siku ya kwanza kabisa, the first day, nakumbuka mwalimu wangu alikuwa makamu mkuu wa shule ya sekondari Sumaye. Wale ambao tumesoma nao wataweza kufuatilia, watajua. Siku ya kwanza kabisa kufika na hata muda wa kufanya uchaguzi haujafika, yule mwalimu anaitwa Madam Sala Madabi aliniambia, wewe utakuwa kiongozi wa wenzako, utakuwa kiongozi wa wenzako, utakuwa unaangalia. Of course mimi nilikuwa ni tayari mtu mzima, niko sekondari, nilichelewa kusoma kidogo, kwa nilikuwa mtu mzima tayari. Kwa sasa sijajua kama alinichagua kwa sababu ya utu uzima au kwa sababu ya aliona kwamba ninafaa, lakini tangu siku ya kwanza naingia shuleni sekondari mpaka naondoka nilikuwa ni kiongozi. Na of course form 4 nilipata cheti cha uongozi bora. Kwa hiyo kuna wakati ni mchungaji sawa, lakini kuna wakati natamani kwamba na mimi basi naona kama nina ile hali ya kuwa kiongozi hivi. Natamani kujifunza uongozi hivi, natamani kujifunza siasa hivi. Lakini haya mawazo ya kusema kwamba siasa ni mchezo mchafu yananisumbua, yananikwamisha kwamba kweli siasa ni mchezo mchafu. Hata rafiki zangu wa karibu, hata kaka yangu, of course kaka yangu ni mwanasiasa na ni member wa chama kikubwa hapa Tanzania. Nilimwambia sema, dogo dogo wewe bwana, haya mambo ya siasa tuachie sisi. Sasa kwa nini siasa inayoamua maisha ya watu wasafi na wachafu inaonekana kwamba ni mchezo? Kwa nini iwe mchezo mchafu na inaamua kwa niaba ya watu wasafi? Tusaidiane, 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 tusaidiane. Kama unahisi kwamba una kipawa cha uongozi, unapenda kuingia kwenye siasa na una nia njema, sitaki watu wajanja wajanja, hao wachafu mimi siwataki. Nataka watu ambao wana nia njema na wanaona kwamba kweli wana mzigo wa kulitumikia taifa lao, kuleta maendeleo, kuleta nafuu, kuleta kuyafanya maisha ya Watanzania yawe maisha yenye neema. Watu wapate maji, wapate umeme, watu wapate kazi za kuajiriwa ama watengenezewe fursa za kujiajiri wenyewe. Mtu ambaye anaona kwamba kweli anaweza kuleta wazo jema, anaweza kuleta mwanga wa taifa letu kusonga mbele kiuchumi, kijamii, kisiasa, kwa namna unataka taifa lako kuona linaneemeka. Na of course Tanzania sisi ni matajiri. Ni basi tu, ni basi tu, lakini tuna rasilimali nyingi za kutosha. Tunaweza kuwa taifa moja, taifa bora sana kiuchumi na kisiasa. And we are still very good. Pamoja na changamoto ambazo zinatokea, naona kwamba bado iko fursa ya Tanzania kuwa nchi ya mfano, kuwa na siasa iliyo njema. Sasa 2030, 2030 ninataka watu wema waingie kwenye siasa. Watu wema wawe wabunge, wawe madiwani, wawe kwenye mabaraza ya serikali za mitaa, kwa sababu kule kwanza, kule tena kule ni muhimu zaidi, kule ni muhimu zaidi. Kuna wakati tunaona kwamba ni kama tunawalaumu hivi tunamlaumu rais hivi, tunamlaumu waziri mkuu hivi, kama tunaona kama wanazingua. Lakini unajua rais ni mtu mmoja tu, rais ni mtu mmoja tu, waziri mkuu ni mtu mmoja tu, makamu wa rais ni mtu mmoja tu. Lakini hawa wasaidizi, hawa wabunge, madiwani, hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, je, hawa kweli wamekuwa wasaidizi wema kwa rais, wamekuwa wasaidizi wema kwa waziri mkuu, wamekuwa wasaidizi wema kwa makamu wa rais kweli? Mimi nadhani tukiwa na watu wengi Kwenye bunge letu, watu wema wengi kwenye bunge, tukawa na watu wengi wema kwenye baraza la madiwani, tukawa na watu wengi wema kwenye serikali za mitaa, siasa haitakuwa mchezo mchafu. Siasa itakuwa ni mchezo mtakatifu. Nitakuja, Mungu akinijalia neema, nitakuja niseme tena, lakini niishie hapo leo. Lakini ukiwa na maoni ambayo unaona kwamba ni maoni mazuri kutokana na hiki ambacho nimekizungumza leo, yalete, alafu tutaendelea kutafakari kwa pamoja. Ninaitwa Ernest Kikoti, ninakusalimu na ninakutakia wakati mzuri na tafakari njema.